Yanitosha. Sio mimi tena, sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha, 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 yanitosha. Neema ya Mungu ndiyo uzima, kuyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Yote nitendayo ni kwa imani, sitaibatili neema ya Mungu kamwe. Haleluya! Mungu ndiyo uzima, kuyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia. Sio mimi tena, sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Sio mimi tena, sio mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha, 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 yanitosha. Neema ya Mungu ndiyo uzima, kuyatambua kwenye mapungufu yangu, ndipo nguvu zake zatimia.
Inua mikono yako tu mbele za Bwana, mwambie tu Yesu ni asante. Watu kinywa chako mwambie Bwana unaweza. Fungua tu kinywa chako mwambie Mungu, mahali nimefika ninasimama kukwambia unastahili. Jamani, fungua kinywa chako tu mwambie Bwana Yesu, mahali nimefika nimesimama kukwambia unastahili. Nimesimama kusema pokea sifa kwa yale yote Baba nimepitia. Isingelikuwa ni neema na mkono wako Bwana, singelikuwa na mahali hapa, singelifika mahali hapa. Niko hapa sababu yako, niko hapa sababu yako. Si mara moja kutuondolea kifo, si mara moja kutuondolea ushawi, si mara moja kutuondolea mateso, si mara moja umetushika mkono. Baba nasema asante. Baba ninasema asante. Mwambie tu Yesu ni asante. Yesu unastahili, unastahili Jehova, unastahili Ebeneza. Tulipangiwa tusiishi, tulipangiwa tuangamizwe, tulipangiwa tuondolewe, tulipangiwa tung'olewe, tulipangiwa tusipate chochote kizuri, lakini kwa neema yako Bwana tuko hapa tunasema unaweza, unaweza. Baba nasema unaweza. Oh Jehova unaweza, unaweza Baba yangu, unaweza, unaweza. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na neema na rehema tele Baba. Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Baba yangu, ningekuwa wapi mimi? Oh, umejawa na rehema na neema tele Baba, umejawa na neema tele.
Uwezo, inua mkono wako wa kulia juu. Moro imbara wako gegania. Mwambie tu Yesu, moro imbara wako gegania. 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 Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Jehova ndakwambararia. Moro imbara wako gegania. Ye Baba ndakwambararia. Oh Baba ndakwambararia. Ye Baba ndakwambararia. Moro imbara wako gegania. Oh.
Jehova ndakwambararia,
Mwambie tu Bwana Yesu,
Jehova ndakwambararia.
Jehova, Jehova ndakwambararia. Moro imbara wako gegania. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunanyenyekea chini ya neema yako, tukilibariki na kuliinua jina lako na kulitukuza jina lako na kusema ni asante.
Ndio Yesu.
Bwana, ni asante.
Asante.
Asante kwa malaika wako na neema yako.
Asante. Ndio Baba.
Asante kwa uwezo wako Mungu.
Yes.
Asante kwa uguso wako.
Ndio Baba.
Asante kwa hii nafasi umetujalia. Asante kwa haya madhabahu.
Asante Yesu. Yes.
Asante kwa kila mmoja aliyefika.
Ndio.
Asante kwa ule yako njiani akija.
Yes, Jesus.
Asante kwa sababu ya huduma hii.
Asante Yesu.
Asante kwa uaminifu wako.
Yes, Jesus.
Uinuliwe Bwana, tukuzwe na uheshimike.
Yes. Ndio Baba. Yes, Jesus.
Nipe uwezo wa kulileta neno lako, lile neno litokalo juu mbinguni, neno ambalo litaokoa, litafungua, kubariki na kuweka huru Bwana Mungu.
Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Yes. Jina la Yesu.
Ninanyenyekea, mimi ni chombo, ninashuka ukainuliwe.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema unaweza.
Unaweza.
Pokea sifa na shukurani hata na utukufu.
Yes.
Utakapoanza na kumaliza, ni wewe tunatumainia, Mungu wetu na Baba yetu.
Ndio. Yes. Ndio Baba.
Kwa Kristo Yesu tunashukuru kuomba hata na kuamini.
Yes.
Sema big amen.
Amen.
Basi naomba usalimie aliye kushoto na kushoto na kulia. Mwambie karibu kwa ibada ya Jumapili ya leo. Mwambie karibu hapa Jesus Winner. Mwambie have a seat. Akikaa mwambie usiogope. Akikaa msalimie tena, mwambie kwani unaogopa? Kwanza ukiona unamsalimia, mpatie high five, mwambie na usiogope. Usimsalimie pole pole, mpatie high five, mwambie na usiogope. Maana Mungu yuko pamoja na sisi. Alafu mfanyie hivi, mwambie wewe ile vitisho ulisikia huko nje, mwambie hapa umekuja leo, Jehova anakuinua. Mwambie wewe ni wa kuinuliwa. Mwambie kwanza nyumbani kwenyu wewe umeitwa na Mungu, wewe ni mbarikiwa. Mwambie wewe ukufi mapema. Mwambie wewe si wa kushindwa. Mwambie wewe ni wa kushinda.
Wewe ni wa kushinda.
Tushangilie Bwana Yesu. Sasa na mimi nakuuliza, jirani amekwambia aje? Amekwambia aje? Eh? Usiogope. Na akakwambia nini kingine? Ni nyinyi nauliza, jirani amekwambia aje? Wacha kumuuliza saa hii, saa hii mimi ndio nakuuliza, amekuuliza, amekwambia aje? Amekwambia aje usiogope? Amekwambia mambo ni sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Sema mambo.
Mambo, mambo sawa sawa. Yesu akiwa
Sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Basi ninashukuru Mungu kwa sababu ya pale tumefika. Waimbaji, wacheza vyombo wote, Mungu awabariki, Mungu awainue na Mungu awatende mema, sababu yeye ni mwaminifu. Sema amen. Bila kupoteza muda, nataka tuingie moja kwa moja kwa neno la Mungu. Najua Mungu usima anaenda kutubariki na kututendea mazuri. Majina yangu naitwa Reverend Jacob, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi amenijalia kusimama hapa. Sichukui kuwa ni kawaida, ninajua imegharimu mkono wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sema big amen. Basi wageni na wenyeji, karibuni kwa ibada ya tarehe 9 mwezi wa 6, Sunday ya leo. Najua Mungu wetu anaenda kuwatendea mazuri. Sema amen. Basi nataka tuingie moja kwa moja kwa neno la siku ya leo. Neno letu latoka kwenye kitabu cha Kutoka chapter 25 from verse 1. Nitaulizia wale wapendwa wetu wa pale wa media team kama mko na ile Bible yenu inaweza kuwa mzuri ukiweka hapo, kwa sababu ya yule ambaye hajanunua Biblia yake. Exodus ndio Kutoka. Exodus. Thank you. Exodus 25 from verse 1. Exodus 35 from verse 5. Andika mahali sana. Tunaanzia na Exodus 25 from verse 2. Exodus 35 from verse 5. Then tutakuja tena tusome Exodus 35:29, Exodus 36 from verse 3. Kwa hivyo zote ni Exodus, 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 Exodus. Kutoka, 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 kutoka. Ambia jirani yako kutoka, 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 kutoka. Ongea na mtu mwambie kutoka, kutoka, kutoka.
Kutoka, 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 kutoka.
Kutoka kwa mashinda.
Kutoka kwa mashinda.
Kutoka kwa mateso.
Kutoka kwa mateso.
Kutoka kwa magonjwa.
Kutoka kwa magonjwa.
Kutoka kwa laana.
Kutoka kwa laana.
Kutoka kwa vifungo.
Kutoka kwa vifungo.
Kutoka kwa aibu.
Kutoka kwa aibu.
Kutoka kwa mateso.
Kutoka kwa mateso.
Kutoka kwa ming'ang'ano.
Kutoka.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kama wewe ni Asha umesimama sana umeboeka, unaweza ukakaa ndio ushangilie na upokee neno. Usisimame uniangalie hivi. Kama umechoka unaweza kaa ndio upokee neno na itakuwa mzuri. Mimi leo nataka sauti yako. Ambia jirani yako, pastor anahitaji sauti yako.
Pastor anahitaji sauti yako.
Tusinyamaze. Haya, tusomee.
Thank you. Tutaanza na kitabu cha hiyo Exodus 25 and verse 1. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba
Waambie wana wa Israeli ya kwamba wanitwalie sadaka.
ya kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtamtoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri.
Dhahabu na fedha na shaba. Hapo wenye harufu.
Nzuri.
Biblia yangu inasema hapo hiyo mstari wa kwanza, sababu Kiswahili ni tofauti. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, waambie wana wa Israeli wanipe michango ya matoleo, nawe uipokee kwa niaba yangu. Utapokea kutoka kwa mtu yeyote atakayetoa kwa moyo mkunjufu. Sema big amen.
Amen.
Maandiko inaongea habari za mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yetu wa kiroho waliotutangulia huko mbele ya kina Musa. Na mtumishi wa Mungu Musa akawa anatembea na wana wa Israeli. Na ikafika mahali Mungu akataka abariki wana wa Israeli. Sema big amen.
Amen.
Mungu alipotaka kumbariki pia Ibrahimu, alimwambia njoo Ibrahimu, twende ukanitolee sadaka. Kila wakati utakaposikia ibada ya matoleo kwa madhabahu ya Jehova, na si mchango wa kununulia pasta gari, na sio mchango wa kufanya mambo mengine, ni mchango kwa ajili ya nyumba ya Jehova ijengwe.
Yes. Ndio. Sawa. Yes.
Ujue basi Mungu amekusudia kuinua familia yenyu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Utakapowahi kusikia Mungu amesema leteni kwa nyumba yangu ili madhabahu yajengwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ujue Mungu amepanga kukata line ya umaskini kwa maisha yako.
Kweli.
Ujue Mungu amepanga kukata line ya mateso kwa maisha yako.
Yes.
Ujue Mungu amekusudia kukupatia channel mpya kwa maisha yako.
Yes.
Na ndio shetani unaona siku ambayo ni ya matoleo kwa ajili ya madhabahu huwa analete vijisababu.
Yes.
Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Leo kuna watu wamegonjeka sababu ni matoleo. Na si kugonjeka sababu ya magonjwa, ni shetani aliorganize vile watagonjeka ndio wasilete kwa moyo mkunjufu kwa madhabahu ya Bwana. Laana ikakatika, mateso ikakatika, kifo ikaondoka, mizimu ikaacha kuwatembelea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Sema big amen.
Amen.
Mose akaambiwa na Mwenyezi Mungu, ambia wana wa Israeli, haitakuwa lazima, ni mwenye moyo wa kupenda.
Ehe. Yes. Ndio. Ehe.
Ambia jirani yako, mwenye aliye na moyo wa kupenda.
Moyo wa kupenda, moyo mkunjufu.
Mwambie mwenye aliye na moyo wa kupenda.
Mwenye aliye na moyo wa kupenda,
Mwambie huyo ndiye Mungu anaongea na yeye.
huyo ndiye Mungu anaongea na yeye.
Haleluya. Mungu hakuhitaji kila mtu. Mungu hakuhitaji kila mtu amtolee. Hata leo sio kila mtu Jehova anataka amtolee.
Yes.
Ni mwenye aliye na moyo wa kupenda.
Yes. Ehe, rudia hapo tena.
Aliye na moyo wa kupenda atolewe kwa mateso.
Ehe.
Aliye na moyo wa kupenda atolewe kwa aibu.
Yes.
Aliye na moyo wa kupenda atolewe kwa family generations and curses.
Yes.
Aliye na moyo wa kupenda huyo,
Ehe, wa kupenda.
si kila mtu.
Ehe.
Kuna mtu hata hajajipanga, kuna mtu hata hajashughulika.
Kweli. Yes.
Huyo Jehova hakuhitaji huyo.
Ndio.
Jehova anahitaji mwenye aliyejipanga akaelewa Mungu anahitaji aliye na moyo wa kupenda, tena moyo mkunjufu.
Ehe. Ehe. Yes. Ndio. Ehe.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema walio na mioyo mikunjufu walete vitu kwa nyumba yangu.
Ehe.
Wakapeleka dhahabu, wakapeleka pesa, wakapeleka mahema, wakapeleka mavazi, wakapeleka vitu vya dhamana.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ni kwa sababu ni vitu vya dhamana kwa maisha yao, na aliyeitisha ni Jehova mwenye hizo vitu.
Ehe. Yes. Aliye na dhamana kuviliko.
Si kama unanipata?
Ehe.
Kama Mungu ni wa dhamana kwako, utamtolea vitu vya dhamana.
Yes. Kweli.
Na kama Mungu ana dhamana kwako, hata vitu vya dhamana huwezi kumletea Jehova.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mungu akaambia Musa, waambie aliye na moyo wa kupenda.
Waambie. Ndio.
Mwenye hana moyo wa kupenda wachana na yeye.
Kabisa.
Aliye na moyo wa kupenda.
Wakupenda.
Ulilala vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku utakaposikia Mungu akisema njooni tujenge kanisa, kuna vitu Mungu anataka kukuondolea kwa maisha yako.
Kweli.
Nyumbani ulikosaliwa kuna vitu vilihusika kufunga maisha yako.
Ehe.
Kuna vitu zilitolewa na manyanya zako, babu zako.
Yeah. Ndio.
Yapo madhabahu walioyajenga, zipo ibada za kiushetani waliinua, na Mungu anaangalia njia ya kukuokoa na Yesu akubariki.
Yes. Ehe.
Anaona sasa ni wewe na wewe pia ujipange.
Kweli.
Pia jirani yako itabidi ujipange.
Itabidi ujipange.
Yesu alimwaga damu tusamewe dhambi. Habari ya kubarikiwa itabidi ujipange. Ambia mtu kujipanga.
Ujipange.
Na ukiona mtu analala ujue huyo sio huyo mtu Mungu hakuwa anaongelelea huyo. Huwezi kuwa na kupenda na ulale. Pia jirani yako huwezi kuwa na kupenda na ulale.
Huwezi kuwa na kupenda na ulale.
Inasema na wakaenda wakavipata vitu wakaja kumtolea Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ibrahimu akaambiwa na Mungu, nitolee sadaka. Sababu gani? Ibrahimu ana mtoto mmoja wakiwa na mke wake Sara, na hawana mtoto mwingine, na Mungu anataka kuwapatia lineage ya watoto wengi, na ahadi Ibrahimu amekuwa nazo, lakini hakuna mtoto. Mpaka mtoto wa kwanza wanampata na mfanyikazi. Mtoto wa kweli wake na mke wake wanampata miaka ikiwa imesonga. Sikiza nikwambie, jipange kwa Mungu, usikuja kubarikiwa miaka ikiwa imesonga. Hakuna haja ya kuendesha Mercedes ukiwa miaka 8. What for? Hello John. Miaka 8 hata barabara huwezi ona. Miaka 8 hata dereva akifika 6 unaanza kumwambia wewe unataka kuniua. Kwa hivyo utakaa ukibadilisha dereva huyu unafuta, unaajiri huyu unafuta, na unajua dereva naye anaangalia masaa. Juu ukizeeka hata miaka imezeeka, hata safari zinazeeka. Mimi nataka ubarikiwe mapema mpaka watu wakuongee. Hata hujaongewa, nataka uanze kuongewa. Nataka muanze kuongewa. Unaona ule ndugu, unaona ule dada, akuagi peke yake, kuna vitu anatumiaga.
Ehe. Yes. Ndio.
Si uongo, kuna vitu tunatumiaga.
Yes.
Kuna kitu tunatumiaga inaitwa Jesus.
Yes. Yes.
Tunatumiaga damu ya Yesu.
Yes.
Hiyo damu ya Yesu imetuponya.
Ndio.
Hiyo damu ya Yesu imetutakasa, imetupa nafasi.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen. Yeah.
Gusa mtu mwambie mimi leo nitajipanga.
Mimi leo nitajipanga.
Gusa mtu muulize na wewe.
Na wewe.
Na ukiona huyo aongei, geukia huyo mwingine. Muulize na wewe.
Na wewe.
Kwenu ni wapi?
Kwenu ni wapi?
Shida za kwenu ni gani?
Shida za kwenu ni zipi?
Wana wa Israeli si kwamba Mungu ako na shida ya dhahabu. Nikuulize, mshanga ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Hizo dhahabu wanachimba huko ni za nani?
Ni za Mungu.
Wana wa Israeli ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Musa ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Madhabahu ile inafaa ijengwe ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Mbona Mungu anawaitisha?
Ehe.
Mungu anawaitisha ndio watoe jasho yao ili Jehova awapatie connection ya blessings from one generation to the other.
Yes.
Kuna watu wanakuanga na utajiri ambao si wa kudumu, sababu utajiri wao haujahusika kujenga madhabahu. Hata wewe mtazamaji, kama utajiri wako haukutoka kwa madhabahu, sio utajiri wa kudumu.
Yes.
Utajiri wa kudumu unatokaga kwa madhabahu ya Jehova, sababu yeye ndiye anasema fedha, dhahabu na mali ni vitu vyake Jehova.
Ndio. Ehe. Yes.
Hivyo ukimtolea atakupatia, na akikupatia anakupatia vya kudumu, from one generation to the other generation to the other generation.
Ndio. Yes. Yes. Yeah.
Ambia jirani yako, nitabarikiwa, watoto wangu watabarikiwa, maisha yangu yatabarikiwa.
Nitabarikiwa. Watoto wangu watabarikiwa. Maisha yangu yatabarikiwa.
Na ukiona ni kama haelewi, mfanyie hivi, mwambie nitainuliwa hivi hivi hivi.
Nitainuliwa hivi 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 hivi.
Muonyeshe, mwambie nitainuliwa hivi hiyo.
Nitainuliwa hivi hiyo. Yes.
Alafu na umwangalie. Kwanza muangalie, alafu muangalie kutoka juu mpaka chini. Hivi hivi, vile vile wanaangalia nanga kimadharau. Muangalie hivi hivi, mwambie ni mimi bado nitabarikiwa. Mwambie niangalie vizuri. Mwambie niangalie vizuri.
Check me well.
Wewe ongea na mtu, mwambie niangalie vizuri.
Niangalie vizuri.
Sababu siku inakuja.
Sababu siku inakuja.
Siku inakuja.
Siku inakuja.
Utauliza nilienda wapi? Kuna watu watauliza ni wewe, ewe. Itakuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akapelekewa sadaka na Kaini na Abeli. Sadaka zinakuanga na mambo. Kwenda kwa madhabahu kuna mambo. Kujenga madhabahu si mchezo. Wakapeleka vitu vyao kwa Mungu. Habeli sababu ako na moyo safi. Wacha nikwambie, ukiwa na moyo safi unatoanga vitu safi. Ukiwa na moyo mbaya hata unatoanga vitu mbaya. Habeli akapeleka vitu mzuri mpaka Jehova akasikia ameguswa na hizo vitu. Kaini na yeye akatokea hapo na zake. Kaini alipeleka nini? Kaini anapeleka mioko imetukandukwa.
Kaini apeleke ka spinach, Kaini anapeleka terere. Kaini anapeleka vitu ambavyo hata ni zile zimekuliwa kuliwa na vidudu. Mpaka Mungu anamwambia, hii yako mimi sijapokea, lakini ya ndugu yako nimepokea. Abeli akapata kibali kwa nani? Kwa Jehova.
Kwa Mungu.
Muuaji akapanga kwenda kuangamiza aliyepata kibali kwa Jehova. Natangaza leo Jehova akupatie kibali kwa maisha.
Yes.
Akupatie kibali kwa maisha yenu, kwa familia akupatie kibali, hakuinue kiwango ambacho hata ukiwindwa na Kaini hata kuona, hakupeleke kiwango ambacho hata wakikuendea kwa miti shamba, miti shamba itakuweza.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Jehova akuinue level ingine, level ya kimataifa, level ya kubarikiwa, level ya kufanikiwa, level ya kununua mashamba, level ya kununua vitu vya dhamana.
Ndio. Yes. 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 Hey, hey. Revo ya juu.
Wacha nikwambie, wacha ile level huko, hiyo ni level kidogo. Ni wewe haujakubali kutoka hapo. Are we together?
Yes.
Ni wewe hujachoka na hiyo maisha. Siku ile utachoka na hiyo, utajipanga na useme najipanga, naenda madhabahuni kwa Mwenyezi Mungu, sababu amesema mtu yeyote wa Jesus Winner aliye na moyo wa kupenda aniletee mali mazuri, nijenge madhabahu yako.
Yehe. Yes. Yes.
Yeyote aliye na moyo wa kupenda,
Ehe, wakupenda.
si kila mtu. Unaona wasichana wanaweza, msichana mmoja anaweza tongozwa na vijana kama 4, lakini kuna mmoja atakuwa serious na huyo ndiye roho yake itapenda na yeye atampenda. Wasonge. Hao wengine watawacha wakisema ya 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 ya. Uliza jirani yako umejipanga aje?
Umejipanga aje?
Muulize uko na moyo wa kupenda.
Uko na moyo wa kupenda
Alafu kitu kingine, usome John 3:16. Maandiko inasema jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana
wa kipekee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiweke mgeni kiwango ya juu kuliko Mungu. Kuna mgeni anakutembeleanga. Si mnajua kuna ngilasi za wageni? Si kuna sahani ya wageni? Hata kuna ndishi ya wageni? Na hata kuna chakula cha mgeni. Na hata kuna kuku ya mgeni. Hata mzee akulagi na hiyo. Hata watoto wakigusa hiyo ni vita. Na mimi nauliza, hivyo vivyo ulivyo na vitu vya mgeni kwa nyumba yako, kuna kitu cha mgeni anaitwa Jehova kiko kwako. Sababu hawa uliowadhamini ukawapa kipaumbele, kuna mambo hawawezi wakakufanyia, lakini huyu anaitwa Jehova. Yeye anapeana uzima wa milele, yeye anaokoa, yeye anasamehe dhambi, yeye anatakasa, yeye anainua mtu kutoka chini anamweka mahali pa juu.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Naomba leo Mungu akupe nafasi kwa familia yenu, akushomoe kutoka chini, akuweke mahali pa juu.
Yes.
Gusa mtu, mwambie huyo mtu ni mimi.
Ya mtu ni mimi.
Haleluya. Moyo wa
Wakupenda.
akupenda. Kuna hizo sahani kwako? Maiyo na hizo masahani kwako? Za wageni? Siko? Ziko kwako? Mpaka vijiko. Mpaka hata vitambaa. Unasikia fulani anakuja, unaona zile mzee zinatolewa haraka haraka, zinakunjwa, zinafichwa mahali, zingine zinatolewa mahali. Alafu unaona zinaanza. Mpaka una shida zimetoka wapi? Sawa wageni. Kuna mwingine anaitwa Jesus. Mweke mahali pa juu hivyo. Mweke mahali pa juu zaidi ya hivyo.
Yes.
Sababu yeye ni mwenye nguvu, uwezo, mamlaka, na yeye hupeana neema za kiajabu. Haleluya. Maandiko inasema John 3:16. Akapenda akamtoa mwana.
Ulimwengu.
Hakutoa malaika. Hakutoa mzee mmoja wa wale wa zamani, akatoa mwana wa kipekee.
Kweli.
Wacha nikwambie, kuna maisha hata uombewe, tukupekee mikono na tukuwekee miguu, na hata tukuje kwako, na hata tukupee anointing ukunywe chupa mzima. Kuna vitu ni wewe mwenyewe utashughulika.
Pia jirani yako ni wewe mwenyewe utashughulika.
Ni wewe mwenyewe utashughulika.
Sababu kupata access ya utajiri, hakuna mtu apendi utajiri. Nani hapa apendi utajiri? Nani hapa apendi mali? Nani hapa apendi heshima? Nani hapa apendi kukula mzuri? Eh? Nani hapa anaharibikiangwa na smoky na kuku? Hakuna. Murume itorera mbokando muno. Hai. Mara ugali.
Sema.
Mara mix ngiriro inaitangwa mix.
Mixingiriro, mix yote.
Mix yote. Kaugali, kachapo karara, ka cabbage, kamushele, kanyama tupisi tuwili twa nyama, minji, sukuma hapo,
Ndio. Na tako ya nduma.
na tako ya katuma, na kiazi moja hapo juu. Kabisa kabisa, mpaka mwingine akikula kabisa anakuangalia anaona ni kama mganga kabisa. Sababu hii chakula haieleweki.
Kweli.
Mix yote. Mix. Na ninashukuru Mungu alitupa tumbo za ajabu.
Karibu.
Aki hiyo tumbo yako ibarikiwe. Na haijawahi goma. Kila siku iko kazi. Inasukuma ketheri, avocado, nini, inasiaga tu. Mpaka inauliza, wo, hakuna hofu. Hakuna hofu. Hata inasikia mnaenda Madaraka Day, inashindwa hakuna hofu. Labor Day, hakuna hofu. Jamhuri Day, hakuna hofu. Kwanza hiyo Jamhuri Day inakuwa kwa machapati zingine. Saa ajabu mpaka kama zingine tulikuwa tunapika tukiwa tunakaa tukiwa mavijana masingo. Unajua ukikula chapati ya kijana singo, hawapikangi hizi mnapikanga nyororo, ni lazima iwe mzito na ibaki katikati. Chapati ukigonga mbili mbili na maji glasi na kikombe ya maji, huyo hahitaji sapa mpaka kesho.
Na mshongore.
Mpaka yani unakuta chapo zimelala kwa tumbo hivi. Sasa nataka tubadilishe hiyo maisha.
Yes.
Kuna maisha mengine Jehova anaweza akakupatia.
Ndio. Yes.
Ukisikia Mungu akiambia Mose aambie wana wa Israeli, kila aliye na moyo wa kupenda
Moyo wa kupenda
aje kwangu anitolee kwa moyo mkunjufu.
anitolee.
Unajua nilikwambia shetani, Brian Franklin, devil is a liar. Na kila mmoja unisikize. Wewe unajua devil ni jirani yenu. Shetani ujue si jirani yako. Shetani alikuwa mbinguni. Alikuwa pamoja na akina malaika wale wanaitwa maserafe, makerubi. Sababu alikuwa anaitwa Angel Lucifer. Hiyo ndio ilikuwa jina yake. Alikuwa anafanya mkono hivi, sauti zote tererere zote. Akifanya mabawa ingine hivi, inaweka mbezi na soprano na hoto. Akifanya fanya hivi, kuna tetemeka. Mungu naye ameketi kwa kiti cha enzi anakula sifa. Sasa hakuwa malaika simple, sababu hata alikuwa amejaribu kugeuza serikali huko. Alikuwa amejaribu kugeuza huko. Mungu nafikiri alienda round kidogo kuona akina Adamu na Hawa huko duniani. Shetani kuachwa kidogo akasema, fanyeni hivi vile nafanyanga. Fanyeni vile. Ero tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukae ukijua shetani alikuwa mbinguni na anajua ile njia unaweza pita ubarikiwe, na hawezi kukuruhusu upite hiyo njia unless we mwenyewe upende. Ambia jirani yako upende kwanza.
Upende kwanza.
Upende kwanza kubarikiwa. Na ujipange kubarikiwa.
Na ujipange kubarikiwa.
Na ujipange kuinuliwa.
Na ujipange kuinuliwa.
Mimi nataka nikwambie mambo open. Ndio ukiona njia zako hazifunguki utafute mahali zilifungania. Ufungue. Kuna vijana tulikuwa tunaomba na wao na wasichana. Tukiwa youth. Tukiwa youth. Baba hata tunaambiana tuombeane. Wewe uniombe na mimi nikuombe. Prayer item. Mpaka ikafika mahali nikaona hii ni ushaitani. Prayer item na mtu anakuambia uniombee niolewe. Na hajaolewa na wewe hujaoa. Mpaka nikaona hapa. Mimi nikabadilisha hiyo mambo. Nikasema kila mtu aombe kivyake. Wacha nikwambie.
Wengi kati ya wale tulikuwa tunaomba na wao, hata juzi nimeona mmoja stage kipita hapo bado hajaolewa na itokoreto inavote. Oi, mpaka nikashindwa. Si ujipange. Ambia jirani yako jipange. Unaona hii maisha mbele za Mungu, utajiri haipatikanagi kwa rahisi. Si rahisi. Na mahali dhahabu imewekwa, mahali dhahabu imewekwa, nyoka iko hapo. Kwa wale uchimba dhahabu, wenda kwa kichaka huko, usikie msitu fulani kuna kuanga na dhahabu. Nazo uliza na hatari ya huko, watakwambia huku unaona huku ni kwetu, hii mlima unaona hapa inakuanga na dhahabu. Na mbona nyinyi hamjaendea utajirike? Atakwambia shinda zile. Sasa shinda ni nyoka zile zinakuanga huko na zinakuanga na sumu kali. Sasa na unaamka nasema nitaenda, unaendaenda, unaanza kupanda, unaanza kukuta maskeleton endi, watu walikufia hapo juu waliumangwa na wakakufia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mweusi anashindwa kujipanga, lakini mzungu anakuja. Mzungu anakuja anajipanga, amenunua vitu vya dhamana, anakuja na inaitwa gold detector. Inakuja ti, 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 na amebeba dawa ile inaitangwa antivenom. Ni antivenom. Ile ukiumwa na nyoka anajitunga. Hakuna kukufa, lakini apate dhahabu. Yeye ndio ugore romo unakufa. Sababu huko jipanga. Ambia jirani yako jipange ukaishi. Jipange ukabarikiwe. Ukiona unashindwa kujipanga hata kusikiza injili, ninakupatia siri kama hizi na uko kwa simu. Na unajua, wacha nikwambie, kuna kitu hata niliambia watumishi siku nyingine. Nikasema hivi, wewe kama umezoea message za simu sana, za YouTube, umezoea kuwatch TD Jakes. Umezoea kuwatch nani? TD Jakes. Unawatch nani mwingine wale international preacher? Meaning hao wengine T.L.
Benny.
Osborn, message zile kali kali za kina wale wale wanaitangwa generals hao. Sasa unajua ukikuja kwa kanisa ukinisikize unanicompare na ile. Unaona asipelekani. Lakini wacha nikwambie, unaona huyo unasikizanga ako na watu wake. Na kuna wakati alikuwa mahali niko, na kuna wakati hata alikuwa chini ya hapa niko, lakini alipata watu wa kumuinua mpaka akafika hapo. Hapo unakaaga unasema na imemaliza bando, unaongeza zingine. Wacha nikwambie, jifundishe kuinua chako, jifundishe kujenga madhabahu yako.
Yes. Yes.
Halo? Hata uamuke hapa uende kwa madhabahu hii ya Nigeria, si ya nchi gani, uende upeleke sadaka zako hapo kwa Igwe, si na nani yule anafanya hivi, mnaanguka. Utapeleka, lakini utaambiwa na mbingu, baba yako si huyu, baba yako ako Nkubu, Meru County.
Kweli.
Uliza jirani yako, moyo wako inapenda hii madhabahu?
Moyo wako unapenda hii madhabahu?
Muulize tena, moyo wako ni mkujufu?
Moyo wako ni mkunjufu?
Uliza jirani yako, umejipanga? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mahali kitu kizuri kimewekwa, kuna hatari ya mahali hapo. Na ndio unajua ibada kama ya leo, Mungu amesema tukuje tutoe pesa, tununue kiwanja, tumjengee madhabahu.
Yes.
Kwa hiyo madhabahu generation ya kutoka kwa uzao wako zote zile zitakuja, zitakumbuka kwa sababu hiyo madhabahu. Na ndio devil asuilie hiyo isiingiane, lazima alete vijisababu, alete usingizi, tumbo inaharibika Saturday, kesho ni Sunday mavuno. Na mbona itumbo iletange shida Friday? Mbona itumbo? Alafu pia ni mzuri hata kujipanga. Kujipangaga. Ikifika Friday wataka kukula kila kitu. Unakula na mpangilio. Unakula na mpangilio. Unaweza hata pita Saturday uende ukute harusi ya wenyewe tu. Kuna chakula haina muulizo. Unasikia karibuni. Karibuni. Unashika lando hivi, unashika sahani na kijiko, unaambiwa mtu awekewi, anajiwekea.
Alafu mtu mwingine anapita pale akifunua. Na unakuja. Baba asante. Yaani kila kitu baba asa. Kinyamethene nkoma baba asante. Kuku ziko wapi? Anakuambia ziko kule mwisho. Mpaka unakuta samaki ya French. Na wewe na vitu ya French ya muonanagi. Unakula fish ya fridge. Unajua lazima iwe imekoka kama wiki. Wewe samaki, kuna samaki zinalimwa hapa. Samaki kitambo itoke Kisumu iende Nairobi, itoke Nairobi, itolewe kwa hiyo gari, iwekwe kwa gari nyingine, ipelekwe kwa muuzaji huyo mwingine, huyo muuzaji mwingine wapige onda na wahuku na yeye gari ilete, alafu iwekwe kwa freezer tena mpaka siku ya kupika. Samaki iko na wiki. Nakuta samaki hapo. Achiweke tu. Hata nikitaka mbili. Ni self service. Naangusha. Nakuta mtu anafanya hivi. Kidogo kidogo na ni Saturday. Sunday ndio unaona message as we pastor, I'm not feeling well. Sasa nashindwa. Angalia, Bwana Yesu asifiwe. Angalianga vitu zingine zinakujaga kwa maisha, unajiuliza na hii ni Mungu ama ni? Unajua kila kitu Mungu analetanga. Kuna vitu zingine ni shetani analete. Lakini wewe unawekeleanga Mungu zote. Praise God. Mungu akitaka kukubariki anajua shetani. Shetani akijua Mungu atakubariki anatafuta namna ya kuzuilia usipate hiyo access. Sababu ukipata kutoa vitu vyako vya dhamana kwa Mungu vikubalike kwa Jehova, basi wewe maisha yako imepona. Naona hata hizi pesa unakimbishana nazo kazi nini zina zile. Sina zile, sina zile, sina zile. Ukipata kibali kwa Jehova, ukipata kibali kwa Mungu, Mungu anageusanga maadui zote wanakuwa marafiki. Then anaenda kwa waganga anawatia wasimu. Anatia waganga na wachawi wasimu. Haleluya. Asubuhi tulisoma kitabu gani? Samueli wa kwanza mstari wa ngapi? Kuanzia 7 from verse 8. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ilisema aje? Wana wa Israeli ukaambia Samueli, usiache kulilia Mungu sababu yetu, endelea kumulilia. Samueli na yeye akaenda akatoa sadaka kwa madhabahu ya Jehova. Maandiko inasema Samueli alipokuwa anatoa hiyo sadaka dhabihu yake kwa Mungu, maandiko inasema Wafilisti walikuwa wamekaribia kuingia kwa mji. Mungu akasikia maombi, Jehova akaona ile sadaka na matoleo ya Samueli, akaachilia radi na mugurumo ikagonga pa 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 pa, na majamaa wakashtuka wakaogopa, wote wakashomoka kiguu na njia.
Yes. Yes.
Natangaza sadaka zako, matoleo yako yakikubalika kwa Jehova, wale unasemaga wanakupiganga vita, wote watatishwa na Jehova, watashomoka kiguu na njia, watashomoka wakienda, watashomoka wakikimbia.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Leo natangaza Jehova aachilie radi moja kwa maadui zako.
Amen.
Leo Jehova aachilie radi moja kwa wale wanawinda maisha yako.
Yes. Ndio.
Kuna watu wamekuzoea sana, kuna watu wamekuinukia sana, hata kupigwa umepigwa sana, kuteswa umeteswa sana.
Yes. Sana. Sana. Sana.
Natangaza leo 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 leo, Jehova aachilie radi moja, aachilie radi moja.
Leo. Yes. Ndio.
Yeah.
Hey. Randi moja.
Unaona hata ikutoa usikiangi kutoa.
Ehe.
Kuna kamutu kanafungaga mahali.
Yes.
Nafunga mama Christine hata toa.
Ndio.
Nafunga Muni asitoe.
Yes.
Nafunga Emily asitoe.
Funga.
Nafunga Josephine atavaa mshipi, lakini kwa sadaka na matoleo hatatoa.
Ehe. Yes.
Ninafunga wasee wasitoe.
Yes.
Natangaza leo radi kutoka kwa Jehova.
Leo. Yes.
Radi moja tu itoke kwa Jehova, ipige
Yes. Ndio.
Hivi sema wachanganyikiwe.
Changanyikiwe.
Sema wapigwe, wapigwe.
Wapigwe.
Sema kama baba baba baba. Po.
Po.
Randi inapiganga aje? Inaanzaga ni kama hakuna kitu inafanya. Nasikia kolo kolo lolo lolo. Talalalalalalala. Natangaza leo maadui zako, walioshika mali yako, walioshika nyota yako, walioshika biashara, walioshika maono yako, nasema leo leo leo, Yeah.
Yes. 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 Leo. Yes.
Baba, ashiria radi moja, radi pige maadui zako, watoroke maadui zako, maadui zako wapigane, wapigane wao wenyewe, washambuliane wenyewe.
Yes. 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 Yes.
Pokea ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey, mimi nasema hivi, niongezeka sauti, nimeamua kuchamuka.
Hey. Hivi
Hata sifundishi tena, kama umeshika umeshika. Natangaza hivi, kama kuna mtu wako hapa, na kuna mtu anakuroga, saa hii, saa hii, saa hii ni saa 6, malaika wa Jehova, na radi ya Jehova, ishuke kwa maisha yao.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Yes.
Oh my God.
Yes.
Malaika wa Jehova, na radi ya Jehova, sema kwa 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 kwa.
Yes. Yes. Kwa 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 kwa. Yes.
Nasema hivi, hautarogwa tena, hautapigwa tena, hautafungwa tena, hautagonjeka tena, hautagonjeka tena.
Ehe. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Hiyo magonjwa walikuweka inatoka, inatoka. Nasema hiyo magonjwa walikuweka, hiyo magonjwa, hiyo magonjwa waliokuwekea inatoka leo.
Yes. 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 Yes.
Hiyo pressure inatoka leo.
Yes.
Hiyo ukimwi, hiyo kansa, hiyo tumor inatoka.
Yes. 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 Yes.
Sema itoka, toa, toa, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo. Haleluya.
Amen. Radi moja.
Hey.
Hey.
Nani ako na noti? Mtu mmoja anipee noti na mwingine anipee shilingi. Kaa kidogo. Nani ako na noti? Ah, si kuna watu niliombea hapa mkabarikiwa. Nipee noti iko na heshima. Thank you. Na sitarudisha. Nani ako na shilingi? Barikiwa. Nani ako na shilingi? Shilingi ama shilingi 5? Thank you. Kifao. Hii ni 20. Mulika hapa baba. Hii ni kifao. Hii ni 1000. Haleluya. Kuna watu walikuja, wewe haukupangiwa makoisi. Jehova alikupangia noti na pesa mzuri mzuri.
Yes.
Walikuja wakachukua noti, wakaenda na noti, wakakuachia kifao. Hey, wakakuachia mbao mbao. Na mimi ninatangaza leo, fanya mikono hivi, usema warudishiwe, Warudishiwe mashuma, Warudishiwe mashuma,
Leo. Warudishiwe. Yes. Yes. Yes.
Warudishiwe mashuma, mashuma yao irudi.
Yes. Yes.
Kumbe ndio sababu pataki kitu ya kutoa. Ni kubadilishiwa, ulibadilishi.
Nabadilisha.
Na mimi ninasema leo, Leo nasema leo, maisha inabadilika, maisha inabadilika, nyumba yako inabadilika.
Leo. Yes.
Nasema hiyo biashara, hiyo biashara, hiyo biashara munyi, lazima itakubali, lazima itakubali, lazima itainuka, lazima itaendelea.
Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Wewe sio masikini, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Baba yangu nakuita Yesu. Baba yangu nakuita
Yesu. Ni wewe tu
Nasema hivi.
Yes.
Fanya kidole hivi. Nasema leo.
Leo.
Wewe nipe sauti baba. Nasema leo, kila ndoto uliletewa, ndoto ya mapepo, ndoto ya usherati, ndoto ya pombe, wakakuletea ndoto za watu waliokufa. Fanya hivi, warudishie, sema pokea ndoto yako. Warudishie hiyo ndoto, warudishie, warudishiwe sasa, warudishiwe, warudishiwe.
Haleluya. Leo nasema hivi, sikiza vizuri, nasema hivi, yule amekupangia kifo, nasema yule amekuwekea mtego ya kifo, yule amekuwekea kifo. Sikia ujumbe, hata maliza mwezi wa 6. Hii mwezi, hii mwezi, hii mwezi, hii mwezi. Maisha ni mbao mbao, biashara mbao mbao, nyumba ni mbao mbao, chakula mbao mbao, mavazi mbao mbao, masomo ya watoto mbao mbao. Kwani nani alichukua? Sile Bwana alitutengea. Mimi nasema hivi, najua Bwana
Tengeneza njia,
oh.
njia kwa ajili yangu.
Nasikia Mungu ananisaidia. Unajua Asha wamefanya kazi, njia zao zilifungwa mpaka wanasikia ni kama wanachoka. Baba ananiambia hii ni mwezi yenu. Huu ni mwezi wa kokoboko. Huu ni mwezi wa kuinuliwa. Huu ni mwezi wa kutetewa. Huu ni mwezi wa kufanikiwa. Natangaza leo, natangaza leo, uliye na moyo wa kupenda, hata Jehova anakupenda. Uliye na moyo wa kupenda, Jehova anakupenda. Jehova anakupenda. Shangilia Yesu. Haleluya. Wapatie kifao. Waambie chukueni mbao yenu. Waambie chukua mashuma yenu. Na umewapatia? Sasa na wewe chukua maelfu maelfu. Noti, sura mzuri. Sura mzuri. Yeah? Upokee? Upokee? Ufanye nini? Yeah. Yaani unaangalia mpaka unameza mate. Unaangalia mpaka unameza mate. Yaani hii Jehova anakuletea kama hisi. Kama hisi.
Imani.
Ni wara nono wangwenyi wadilamo ni wara nono. Ni wara nono wangwenyi wadilamo ni wara nono. Ni wara nono. Oh, ni wara nono. Ni wara nono wangwenyi wadilamo ni wara nono. Ni wara nono baba ni wara nono. Ni wara nono. Yeah, ni wara nono.
So we must praise him in an African way. So we must praise him. So we must praise him. Tayanze, Yesu Tayanze. Tayanze, Yesu Tayanze. Tayanze, Yesu Tayanze. Yesu mwana wa Nyasaye Tayanze. Mulina wanze, Yesu mulina wanze. Mulina wanze, Yesu mulina wanze. Mulina wanze, mulina wanze, mulina wanze. Hey! Special dedication to Pastor Morris JCC. Hey! Brucha! Diretona itoyo, diretona itoyo, ugaga nageka.
Yenonanga.
Ngai toyo wagana. Weka shangwe, weka shangwe. Ulirogwa kabisa. Kimi. Kimi. 1, 2, 3, 4.
Jesus.
Natangaza leo ile maisha Jehova anakupatia sio maisha ya jirani yako. Yale maisha Jehova anakupatia ni maisha yeye amependa. Yeye amependa. Yeye amependa. Amependa akuinue kama vile amesema watu wamuletee vitu wenye walio na moyo wa kupenda. Yeye anakupenda. Yeye Jehova amependa. Amependa akuinue. Amependa akubariki. Amependa akutetee. Amependa akupanue. Leo Jehova anakujenga. Leo Jehova anakutetea. Laana za kwenu zote zinaondoka. Fanya hivi, sema zinaondoka. Mateso, aibu, kilio kinaondoka. Thank you, thank you. Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Yaani kuna mtu tuko na yeye hapa, ulibadilishiwa maisha, ukapewa mateso, mtu mwingine akachukua maisha yako. Na mimi nasema leo, kama kuna mtu ako kwa ofisi na ni nyota yako anatumia, hiyo nyota iachiliwe leo. Haujaelewa? Wanaume hamjaelewa. Nimesema hivi, kama kuna mtu ako kwa ofisi mahali fulani, kwa biashara fulani, kwa possession fulani, na ni nyota yako anatumia, ninatangaza leo, leo nyota yako irudi, hiyo nyota irudi, hiyo nyota irudi.
Yes.
Pokea wewe, pokea nyota yako, pokea kibali, pokea watoto, pokea visa, pokea gari, pokea mjengo.
Amen. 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 Amen.
I receive it.
Yes.
Hapo ndio watu walipakiwa matope. Kwa
Kanyumba.
hiyo kanyumba. Kuna mahali watu wamepakia matope kwa hiyo kanyumba mbaya. Na mimi natangaza leo, matope inaondoka, mafuta itafanya kazi.
Leo. Yes. Ndio.
Matope inaondoka, mafuta ndio itafanya kazi.
Yes. Yes.
Guza mtu mwambie wacha vile unanionaga.
Wacha vile unanionaga.
Mwambie unajua hata wewe anga unanidharau kuna vile. Mwambie hata wewe kuna vile unanionaga. Ongea na huyu baba. Mwambie kuna vile unanionaga hata wewe. Lakini kuanzia leo Bwana amependa.
Kuanzia leo Bwana amependa.
Sababu na mimi nimependa.
Sababu na mimi nimependa.
Na niko na moyo mkunjufu.
Na niko na moyo mkunjufu.
Haya, hebu tuone walio na mioyo mikunjufu hapa. Ni nyote. Mimi nasema hivi.
Yes.
Mbele za Mungu, unaona hii mwezi ya 6, mwezi wa 7 na mwezi wa 8 utaona mambo ya ajabu. Juzi ilionyeshwa shetani, ilionyeshwa nyoka. Kuliko ingojee iliponiona. Ilipo mbele za Mungu iliponiona, na mimi naogopaga nyoka, lakini niliona sikusikia hata kuogopa, nikasonga tukutane nayo. Ikajaribu kunitisha, nikaendelea kukucha. Iligeuka, ilienda speed sijawahi ona. Mimi natangaza maadui zako, maadui zako wanageuka leo, wanashomoka.
Yes. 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 Yes.
Ile speed haijawahi onekana.
Yes.
Wale wote mali yenu ilimezwa, leo inatapikwa.
Amen.
Sababu Bwana amependa. Ambia jirani yako Bwana amependa.
Bwana amependa kwa walio na upendo.
Kwa walio na upendo. Unajua Musa anaambia wana wa Israeli, Bwana amesema muniletee vitu kwa madhabahu, kwa hema takatifu ya kukutania, wenye moyo wa kupenda. Kwanza usema na Mungu haikuangi rahisi.
Sema amen.
Haikuangi?
Haikuwangi rahisi. Juu kama uko na Mungu utasema kile Mungu anataka useme. Kama ni dhambi itaitwa dhambi. Kama ni utakatifu itaitwa utakatifu. Na kuna watu basi mimi nashangaa, haupendi mmoja anakufundisha njia nzuri. Unapenda yule anakupoteza. Praise God. Mimi niko tayari kukusaidia na ukuwe tayari kusaidika. Niko tayari kukuonyesha njia na wewe ukuwe tayari kushika hiyo njia na kuifuata, naye Jehova atakuwekea baraka kwa hiyo njia.
Yes.
Kwa hiyo njia kuna baraka. Haleluya. Mimi nasema hivi, Mungu atawabariki. Shikilia ushirika wako na Mungu. Kama unakujanga mapema njorua, shikilia hapo. Hata ukibarikiwa shikilia hapo. Hata milango ikipanuka shikilia hapo.
Hapo.
Uza jirani yako, mwambie na mimi nataka hivi, please. Kuna watu hapa hata kuna kitu hamjawahi jua. Unaona Jesus Winner, kuna kila kanisa Jesus Winner iko na malaika wake. Na huyo malaika akikupatia baraka anaiangalia na anaifuatilia. Ukiitumia vibaya, ukiitumia unaachanga ukisema nilikuwa nayo. Ukweli. Wangapi nimeona wakiwa na magari zikaisha? Wangapi nimeona wakiwa na pesa zikaisha? Wangapi nimeona wakiwa maisha imeinuka halafu ikaenda? Ni wa moyo wa kupenda. Uliza jirani yako, wewe ukiinuliwa. Muulize wewe Jehova akikukumbuka, utashikilia. Na uangalie, unaona saa hii. Hebu gusa jirani yako mwambie angalia pastor. Unaona saa hii? Saa hii hauna kitu. Ukipata vitu watu wenu watapanga line kwako. Saa hii nang'ang'ana vile utapata connection. Vile utapata upenyo tu Ellen. Mambo ikae vizuri. Vizuri. Ukishapenya upate. Hata wenye walikuwa wamelala ukifunga na ukiomba same ndio utawaonea hapo. Hey, my cousin. Mamio wena yoyo kwanu jibare. Huyu yeye na babu yao na babu yetu walikuanga wanaitana Ntagu. Hata si brothers, Ntagu. Sasa ukitoka kwa Ntagu ya mashosho uende kupatanisha hao wazazi. Ni gitara banugu. Halo? Na saa zile haukuwa na kitu hautawaona. Unaona vile unaingia saa hii kilemi unatulia. Mbele za Mungu. Mungu akikupatia mali anataka kuona ukitulia hivyo. Ukianza hivi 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 inahamishangwa. Inahamishangwa. Hata kuna mtu anaingia kwa kanisa zaidi ako na mashinda ndiye anaomba. Ako na moyo wa kupenda na moyo mkujufu. Akishapata moyo wa upendo unaisha na moyo mkujufu unaisha. Sasa na mimi nataka nikuambie, kanisa si ya Pastor Jacob, kanisa ni ya Jehova. Mimi sina kanisa, mwenye kanisa ni Yesu. Haleluya. Mimi ni mhubiri wa habari njema, na wewe ni mshirika. Mungu amekuleta nikuhubirie na nikuitishie baraka kwa Jehova. Baba akikufungulia milango akubariki. Kuwa na moyo wa kumpenda. Hey! Na si kumpenda na mali peke yake. Umpende mpaka na kuimba, umpende mpaka na sadaka, umpende mpaka na matoleo yako, umpende mpaka na mavazi yako. Natangaza Jehova atakuinua ikiwa uko na moyo wa kuinuka.
Yes.
Jehova atakuinua. Jehova atakunyanyua.
Ndio.
Jehova atakutetea. Haleluya.
Amen.
Kuna maisha, kuna wakati wa maisha ngumu.
Yes.
Tangaza ikiwa uko na moyo wa kupenda. Karibia Jehova. Karibia kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, umpelekee vitu unapenda. Usione uchoyo kwa Jehova, usione wivu ukimtolea, na yeye atakuinua. Fanya hivi, sema nitainuliwa. Sema nitainuliwa. Unajua inafanyika, sema nitainuliwa. Sema nitainuliwa. Hiyo kitabu kingine Exodus. Thank you Jesus. Wale mulibadilishiwa maisha, kuanzia leo urejeshiwe maisha. Ulipewa maisha ya mambao mbao 50 100, hiyo fanya hivi, sema hiyo hiyo toke hiyo. Mimi nakuombea ukuange na stress ya kutafuta change. Moyo unapenda lakini maisha inakataa.
Natangaza leo. Sasa Bwana amependa na amekuambia ujipange.
Yes.
Usimame na nyumba yake, uone akisimama na maisha yako.
Ndio. Amen.
Soma.
Kutoka 35 mstari wake wa 29.
Yes. Ndio.
Wana wa Israeli wakaleta sadaka
Wana wa Israeli sasa wamekwisha kusikia ujumbe, wakaleta.
za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda,
Sasa wakalete sadaka zao, vitu vyao kwa moyo wa kupenda.
wote waume kwa wake,
Sasa wanaume kwa wanawake.
ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta,
Unasikia? Mioyo yao, Biblia inasema ambao mioyo yao inafanya nini?
iliwafanya.
Iliwafanya moyo wako ukufanye. Usitumie akili. Sikiza vile moyo unakwambia. Sikiza vile moyo unakwambia. Sababu akili itakwambia nyumba, akili itakwambia pastor amehubiri sana, hapa akili itakwambia sasa hii masaa nafaa kuona somebody. Kumbuka maandiko inasema siku ya saba ni ya sabato ya Bwana na iheshimiwe. Usipoheshimu sabato ya Bwana, naye Bwana kuna mahali atakungoja na hata heshimu siku zako. Maiona mtu ako na kiatho. Kiatho kabisa. Watu wanakuja alafu all of a sudden kikitu kinakuja, unaona mtu anaanza kusema kuna mahali nilikuwa nakimbia, kuna mahali nilikuwa nakimbia, nakuja, kuna watu wanaanza kwenda, alafu nasikia mwenye kiatho anaanza kuuliza ni nini? Ni nini sasa watu wanaenda? Na wewe unaendanga kanisa bila kuisha, na wao tu na wao wanaenda. Gusa jirani yako, mwambie kuanzia leo. Umemaliza?
Nimemaliza.
Kuwa na moyo wa kupenda.
Amen.
Soma hiyo kitabu ingine.
Exodus 36 verse 3.
Exodus 36 verse 3.
Nao wakapokea mkononi mwa Musa
Watumishi wa Mungu nao wakapokea.
matoleo yote ambayo hayo wana wa Israeli walikuwa wameyaleta
Yes. Wana wa Jesus Winner wameyalete.
kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu
Hallelujah.
ili wapafanye. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda.
Amen. Soma hiyo Exodus 36 from verse 3.
Verse 3.
36 verse 3.
Verse 6 verse 3.
Yes.
Nao wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote ambayo hao wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu.
Ndio. Mungu, ninaomba siku ya leo Mungu akuruhusu. Mungu afanye nini?
Aliruhusu.
Leo omba uambie Mungu, Mungu uniruhusu nipate kupenda, nipate utajiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madharau na vita ingine unasemanga iko, hakuna vita, hakuna madharau. Ni ile roho imerushwa. Ikiondoka, ukipata kibali kwa Bwana, hautaiambia iondoke. Hata wengine unatafuta heshima kubwa inakataa. Mbele za Mungu, ukipata kibali kwa Jehova, maisha ikikukubali, maisha ikikubali, hautang'ang'ana tena. Na ni wewe utajipanga kwa madhabahu ya Mungu. Na utajipanga. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, kwa jina Yesu Mungu wa Israeli, Baba tunakuinua, tukubalianeni kwa pamoja tafadhali. Baba tunainua jina lako mchana wa leo.
Yes.
Tunalibariki jina lako Ebeneza.
Ndio Bwana.
Tunalitukuza jina lako, jina ambalo liko na nguvu, jina ambalo liko na uwezo. Baba yangu, ninajua mahali hapa kuna watu umekumbuka, kuna watu umeinua, kuna watu umepigania, kuna watu umebariki na kuna watu Jehova siku ya leo unatarajia wakakuinue na wakainue nyumba yako, wakainue madhabahu yako.
Ndio Mungu. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kuna watu unatarajia siku ya leo wasimame kwa nafasi, waondoe aibu katika nyumba yako.
Jina la Yesu.
Kuna watu unatarajia siku ya leo Baba wache na moyo wa kupenda na moyo wa mkunjufu.
Yes.
Ninaomba Baba rehema zako, ninaomba Baba uwezo wako Mungu.
Yes. Ndio.
Ninainua jina lako mchana wa leo, ninajua kwako mambo yote yanawezekana.
Jina la Yesu. Yes.
Naomba neno lako likafanye kazi, neno lako likaokoe na likakomboe, lifungue na liweke huru Jehova.
Ndio Bwana. Yes. Ndio.
Ondoa mateso, ondoa madhabahu, ondoa mauti, ondoa kaburi Jehova, ondoa giza na upingamizi Mungu.
Baba. Yesu. Baba.
Ashiria mema yako kwa nyumba hii Baba, ashiria neema yako kwa hii kanisa.
Ndio.
Ondoa kila mateso Jehova, ondoa confusion zote Mungu.
Aotoke. Jiondoke.
Kila mmoja inulia Bwana mikono.
Yes.
Inua mikono mbele za Bwana na tukubaliane.
Yes.
Tukubaliane, tukubaliane.
Yes.
Baba, kila roho ya confusion, kila roho ya kuzuilia watu wako,
Haina
Yes.
hiyo roho Baba tunaikemea.
Haina
Hiyo roho Baba tunaikemea.
Haikemea.
Hiyo roho Baba tunaikemea.
Haikemea.
Roho ya kupinga neno lako, roho ya kupinga injili, roho ya kupinga ukweli, roho ya kupinga kanisa la kweli, haina uwezo mahali hapa.
Haina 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 Haina
Mahali hapa tunaachilia fire.
Fire.
Tunaachilia fire.
Fire.
Kila kona tumetangaza neema na rehema zake Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio Baba.
Baba, tumetulia mbele zako na tumekuinulia mikono.
Yes. Ndio Mungu.
Wengine wamewekwa roho ya kuchoka, wengine wamewekwa maroho za usingizi ambazo hasieleweki.
Yes. Ndio Baba.
Usingizi zingine Baba ni za mapepo. Tunaashiria fire tukiwa kanisa. Rusha, rusha, rusha fire. Rusha kwa nguvu. Rusha, rusha tena, sema. Wewe, wewe sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Roho ya usingizi ya mapepo, toka joka, toka maijenti, toka mateso, toka udhaifu, toka usherati, toka ulevi, toka kozemo, toka na uwete, and never ever come back again.
Ndio. Yes. Toka. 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 Yes.
In Jesus mighty name.
Jesus.
Amen. Simama sasa, tulia. Uko hapo haujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako juu nikuombee wokovu. Haujaokoka na ungependa kupeana maisha yako kwa Yesu, inua mkono wako juu. Kama uko mgonjwa, please, ni vizuri unasimama. Jifundisha saa ingine kutii mchungaji. Unaona hiyo nasema tusimame, wewe umeketi. Already unaenda against me. Na una mtoto, na wewe si mgonjwa, na una mimba. Hata saa ingine ukiwa mgonjwa unasimama unasema nimeshinda hiyo na nimepona kwa jina la Yesu. Uko hapo hujaokoka, nyosha mkono wako juu ni kuombea wokovu. Thank you Jesus. Thank you Father. Haujaokoka, unataka kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu. Unataka kupeana maisha kwa Yesu. Unataka kumrudia Yesu. Na kama sote tumeokoka, sifa ni kwa Yesu. Number 2, unakuwaga na usingizi ieleweki, kuja nikuombee kuondokee. Na kuwa sasa bado utaificha, nani atakuombea? Na zaidi unaitana ukuje tuombe hiyo usingizi iondoke, sababu si mapenzi ya Mungu ulale wakati neno linahubiriwa. Hawezi kuwa ni Mungu huyo, sio Mungu. Hakuna Mungu. Worship.
Hakuna
Nisaidie kuabudu.
popote,
Wale wako na mic please.
hakuna Mungu
Kama wewe
hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu.
Inua mikono yako mbele za Yesu nikuombee, na unisikize tu vizuri, kwa sababu ukiona hiyo kitu kinaombewa na hakijaenda, ujue ni madhabahu, ujipange vile utaibomoa. Hiyo ujue ni madhabahu, ujipange vile utaibomoa. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unikomboe, unifungue, uniondolee roho ya usingizi kwa nyumba yako.
Ninaomba unikomboe, unifungue, uniondolee roho ya usingizi kwa nyumba yako.
Hii roho inanisumbua.
Hii roho inanisumbua.
Nalala nikiwa kanisani.
Nalala nikiwa kanisani.
Nimekataa, hiyo ni pepo.
Nimekataa, hiyo ni pepo.
Nataka nifunguliwe na niwe huru kwa jina la Yesu.
Nataka nifunguliwe na niwe huru Kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu sasa.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Mtakatifu wa Israeli,
Yes.
Yes.
nakushukuru kwa sababu kwako inawezekana.
Ndio Bwana.
Naombea watu hao Baba, kila pepo, kila roho imewafuata Baba ikaondoke, laana zote Mungu ziondoke, roho ya usingizi iondoke, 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 mapepo ya usingizi iondoke kwa jina la Yesu Kristo iondoke, kwa jina la Yesu Kristo iondoke, iondoke na iende sasa, iondoke na iende sasa, iondoke na iende kabisa, iondoke na iende kuzimu kwa jina la Yesu.
Ndio Yesu. Iondoke. Ziondoke. Iondoke. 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 Yes.
Pepo toka, kwa jina la Yesu pepo toka, kwa jina la Yesu usingizi toka, toka na uende, toka pepo, toka sasa, Be free, Touch, be free, be free.
Toka. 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 Be free. Yes. Yes.
Funguliwa, Hii uchawi iondoke, Mapepo iondoke, Hii maagano itoke, Toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa.
Funguliwa. Iondoke. Toka. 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 Toka.
Shh. Usingizi iondoke, iondoke Jesus name, iondoke Jesus name.
Iondoke. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la
Toka pepo, toka sasa, toka Jesus name.
Jina la Yesu.
Roho ya usingizi iondoke Baba, hilo iondoke kabisa, iondoke, iondoke Jesus name.
Yes. Toka. Yes. Yes. Jina la Yesu.
Toka pepo, usirudi tena, kubolewa, usilale tena, funguliwa, touch, be free
Toka. Yes. Yes.
Jina la Yesu.
Jesus name.
Yes.
Baba, hilo ya usingizi iondoke, iende kuzimu, never come back again.
Yes. Iondoke. Yes. Yes.
Toka pepo, Jesus name.
Toka. Jina la Yesu.
Be free. Shh. Be free Jesus name.
Yes.
Be free Jesus name. Hiyo pepo iende Jesus name.
Iende. Jina
Hiyo roho ya kulala iende, toka kabisa, toka.
Iende. Ile uwezo. Toka.
Shh. Haya, kila mmoja inua mkono wako kulia juu. Kuna agent ako hapa anasababishanga watu wanalala. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu.
Yes.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu.
Yes.
Inua tu mikono juu. Sema, Bwana Yesu, tukiwa kanisa,
Bwana Yesu, tukiwa kanisa,
Kiwa kanisa tunaomba.
tunaomba hiyo roho ikamatwe sasa.
tunaomba hiyo roho ikamatwe sasa.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu mtakatifu wa Israeli, tunaitisha moto, tunaitisha moto wako, moto, moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto wake, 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 moto wako wake, moto wako wake, na malaika wako watawale.
Yes. Yes. Moto. Ndio.
Moto wako wake, moto wako wake Jehova, moto wako wake, malaika washuke, malaika, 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 malaika wa Jehova, malaika, malaika wa kukomboa na kufungua.
Yes. Yes. Malaika.
Baba, huyo angel anasababisha watu walale, atekwe na malaika wa Jehova kwa jina la Yesu Kristo.
Malaika. Yes. Jina.
Shanganyikiwa sasa, shanganyikiwa sasa, shanganyikiwa sasa, shanganyikiwa sasa, shanganyikiwa sasa, shanganyikiwa, toka, shanganyikiwa sasa, toka pepo, shanganyikiwa sasa, toka pepo, toka sasa, toka, come out, toka nje, toka sasa, come out.
Yes. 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 Toka. Yes. Toka. Toka.
Shh. Jesus name. Funguliwa. Jesus name. Funguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Jesus name. Toka. Wale unafunganga wanalala, wafungue. Wafungue haraka. Harakisha. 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 Harakisha.
Yes.
Baba, kila roho ya kuleta usingizi ifike mwisho. Ifike mwisho. Jesus name. Be free Jesus name.
Jina la Yesu.
Be free.
Jina la Yesu.
Be free. Jesus name.
Yes.
Be free.
Jina la Yesu.
Be free.
Kwa jina la Yesu.
Be free.
Kwa jina la Yesu.
Jesus name.
Jina la Yesu.
Ndugu yako ako wapi? Ule mnakuchanga naye. Ako shule. Muombe sana. Sana. Baba mbinguni, kwa jina Yesu naombea dada huyu akombolewe na afunguliwe.
Yes.
Ima pepo iende.
Yende.
Chomeke iende kabisa.
Yende.
Toka haraka.
Toka.
Toka pepo.
Toka.
Toka sasa.
Toka.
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 Roho ya usingizi.
Yes.
Chomeka.
Chomeka.
Be free.
Jina la Yesu.
Be free. Jesus name. Be free.
Jina la Yesu.
Na upokee moto ya maombi.
Jina la Yesu.
Be free.
Yes.
Upokee moto ya maombi.
Yes.
Be free.
Jina la Yesu.
Upokee moto ya maombi.
Yes.
Jesus name. Tumpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Pata nafasi ukalia kiti chako. Kikalia kiti chako. Tunaenda kuingia kwa nafasi nyingine ya kumtolea Mungu sadaka zetu, fungu zetu, shukrani zetu. Jipange, jiandae.
Jiandae na itakuwa vizuri. Nataka nilete matangazo. Guardian Kings, kuna barua iko hapa. Barua ziko hapa mbili za Guardian Kings. Guardian Kings. Yes. Wote watazamaji ambao mmekuwa mkitufuatilia kwenye kipindi hiki cha Neno Lililo Hai, nasema Mungu uzima wabariki, awainue, watunze na watende mema. Na iwapo ungependa kutuandikia, namba yetu ya simu inapita kwenye runinga yako, tuandikie, tupigie, itakuwa vizuri na Mungu atakubariki. Ukipenda kututembelea, tuko Nkubu. Nkubu iko Meru County na tumepakana na kiwanja ya Shaban Grounds na upande mwingine GK Dispensary, na hapo ndipo tunapatikana. Na Mungu uzima akubariki na Mungu akutende yaliyo mema. Hadi wakati mwingine, kipindi kinaendelea. God bless you.